Wanaume wa matabaka mbalimbali, mtazamaji, walikusanyika katika eneo la Oletepis. Hii ni katika kaunti ya Kajiado kwa ajili ya tamasha la tatu la pango la wanaume, ukipenda ita Man Cave, kwa hisani ya kampuni ya The Nation Media Group. Mada ya awamu hii ya tatu ya Man Cave ilikuwa ni ubaba na fedha. Hotuba za wazee waliohudhuria tamasha ziliangazia zaidi wosia wa wazazi wa kizazi kipya kwa kuwapa maarifa na kumbukizi za jinsi waliodumisha uadilifu katika kutimiza majukumu yao. Wanaume walihimizwa kuwajibikia majukumu yao kwa kuwa makini na stadi. Ujumbe uliohimizwa zaidi ni haja ya kuheshimu wake na familia zao kwa jumla. Kadhalika, wanaume walipewa changamoto ya kuwajibikia malezi ya watoto wao ipasavyo ili kurejesha taadhima, hadhi na tamaduni zetu haswa wa Afrika.
And only 43% of women suffer from the same. The same statistics shows that men are more likely to go into drug addiction, to go into working for long hours, to go into other non-conventional behaviors than women. Now, why am I saying this? At NMG, we say we are a voice for the voiceless that would bring you and give you a platform where men can discuss issues that affect them.
Reached a point where our demography has been distorted. That has nothing to do with us per se. It is a sociological truth. We have more and more households being headed by females. And we have more and more young men growing up in households where there are no father figures at all. And this is not just about single parent. This is not just that women are having children out of wedlock. It's out of many other things, including that our divorce rate is rising, our separation rate is rising.